Kila mmoja katika imani yake, lakini muendelee pia na mimi kuniombea. Ninapenda maombi yenu, mniweke katika sala zenu, nikafanye kazi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nisije nikasimama mahali nikajisahau, nikawa na kiburi kama wafalme wengine waliomsahau Mungu kwa kiburi. Na ndiyo maana naomba sana muendelee kuniombea nikasimame katika mapenzi ya kuwatumikia Watanzania bila kuwabagua katika kabila zao, dini zao, vyama vyao, rangi zao. Nikawe mtumishi wa kweli kwenu. Mlinichagua bure, nikafanye kazi bure, nikatimize wajibu wangu katika kipindi ambacho Mungu amenijalia na ambacho ninyi mmeamua kunipa. Baada ya hapo na mimi nitakwenda kupumzika. Na kweli kazi ya urais ni mateso. Hili nataka niwaeleze ukweli, na ninawashangaa wanaoupenda urais. Urais ni mateso. Hata mimi sikujua. Nilipoona wanaombaomba wengi 42, wengine wala hawafai kabisa, nikaona goja ni bipu. Nilipobipu ikakatalia huko, simu ikakapiga huko huko, lakini sikujua mzigo wenyewe. Mzigo ni mkubwa. Ndiyo maana nasema kipindi changu kikiisha sitataka hata niongezewe saa moja, lakini ninachotaka katika kipindi hiki changu, kwa sababu mimi naamini hii ni sadaka yangu kwa Watanzania, ni lazima nikatekeleze yale ambayo Watanzania wanayapenda.